Moving on, a section of Nairobi County Assembly members have strongly condemned the recent attack on Kitisuru MCA Alvin Pallala. Led by Kileleshwa MCA Robert Alai, the lawmakers claim that Pallala was assaulted by a group of thugs in the heart of Nairobi City in what they believe was an attempt to silence his criticism of the county leadership under Governor Johnson Sakaja. The MCAs are now calling for swift investigations into the attack, insisting that the motive behind it was politically motivated.
Wakati nilikuwa natembea, watu wakatoka nyuma, goons, wakaanza kunipiga wakiniita mwizi.
Sisi kama ma MCA, member of the County Assembly of Nairobi, hatutaogopa kukashifu kiongozi yoyote ambaye atafanya utekaji nyara na upigaji wa viongozi ama iwe mwananchi wa kawaida.
Tukumbuke kwamba MCA kazi yake ni uangalizi, oversight. Na wakati tunafanya uangalizi wetu, basi kama wewe hauko na akili timamu utadhani tunakuattack wewe wala tunakuchukia wewe, lakini sisi tunachunguza tu mambo ambayo wewe unayafanya.
We would like to condemn whatever the governor is thinking that is going to scare anybody, and these boys will be arrested. If they cannot be arrested, the police should tell us. If they cannot arrest these boys, then we look for them ourselves.
And now to an inspiring story of resilience and triumph. Danson